Life. He came to give us victory. He came to give us peace. He came to make our dreams to come to pass. He came to make our vision to come to pass. He came to give life, not to take life. Bwana Yesu asifiwe. Let us believe in what Christ did in our life. It's not by our power, it's not by our mighty. It's for us to believe in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Amani yako usiweke kwenye vitu ati kwa sababu uko na kazi. Ayubu alisema kwamba yale niliyoogopa yalinipata. Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa nini mchana huu wa leo? The only thing ambayo itakusaidia yale unaogopa yasikupate, unatoa uoga, unaweka imani. Unaweka hayo mambo unayoogopa, unaweka imani. Unasema kwamba namwamini Kristo kwa hali hii, namwamini Kristo kwa maisha haya, namwamini Kristo kwa mapito yangu, namwamini Kristo kwa biashara hii, namwamini Kristo katika hali zangu zote za maisha. Sitakaa kwa uoga. Maana ibilisi atakuuzia uoga. Uoga akuuzia uoga mpaka upate ya kwamba hautaki kuomba. Ili akunase vizuri. Anakutia uoga, unapata kwamba usiku unafeel kwamba huwezi tamka jambo. Unafeel kwamba hauwezi chukua hatua ya imani. But there is victory when you take a step of faith. Kuna ushindi unapochukua hatua ya imani. In the life of prayer, prayer by itself is faith. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako maombi peke yake ni kuonyesha uko na imani katika Mungu. Maana unaongea na yule asionekana macho haya. Unaongea naye maana aliyekupa masikio atakosaje kusikia? Bwana Yesu asifiwe. Unapopitia changamoto, aliyekupa haya macho atakosaje kuona yale unayoyapitia? Ni wewe uweke imani. Ni wewe muamini Bwana katika hali zako zote. Kwa hivyo katika jioni ama mchana huu wa leo, let us know, may this word transform our heart. Kama ulikuwa unakaa na uoga, ondoa uoga. Uweke imani ndani ya Kristo. Maana usipotoa uoga, yale unaohofia yatafanya nini? Yatakupata. Lakini ukiweka imani, chochote unachokitamani kitafanyika. Whatever you desire in your heart, it shall come to pass. Unapoondoa hali ya kuona hali zako za maisha kulingana na macho yako ya kiasili, then you begin to see things with a spiritual eyes. What you see with your eyes, you shall possess. Bwana Yesu asifiwe. He came to give life. He not came to take out life. He came to give peace. He came to help you to have faith in God. He came to rejoice in him. The book of Habakkuk. Napomalizia, nafaa tuondoke kwenye kiwango cha kushukuru Mungu kwa sababu umeshiba. Hicho ni kiwango cha, nimesikia siku hizi kuna baby PPP1 ama PPP1 na ile ingine ndogo ni gani sasa? Baby. Kuna play. Hiyo kiwango ni ya kwa hiyo play ya watoto. Hata kwamba unashukuru Mungu kwa sababu umeshiba. Kuna kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Uko na njaa lakini unamshukuru Bwana. Kuna kiwango kingine unaumwa na mguu lakini unasema kwamba Mungu ni mwema, ninamshukuru na nisifu jina lake. Kuna kiwango kingine cha kupungukiwa lakini ndani ya moyo wako umejaa furaha na kulitukuza jina lake. Kuna kiwango. Let us draw